Rais Uhuru Kenyatta aliongoza maelfu ya Wakenya kwenye kilele cha sherehe za siku kuu ya mashujaa katika uwanja wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Ni sherehe za pili kufanyika chini ya serikali ya Jubilee, ambapo rais na naibu wake William Ruto waliweza kuzungumzia mafanikio ya serikali ya Jubilee. Aidha, wameweza vile vile kuyamulika na kuwashukuru Wakenya wengi waliohusika katika kuendeleza taifa hili, kama anavyotuarifu Ali Manzu. Ni sherehe zilizopuuzwa na viongozi wakuu wa upinzani.
Ni umati uliojitokeza kushuhudia sherehe za mashujaa mapema hii leo, huku kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta akiwasili mapema baada ya saa 5 mwendo wa asubuhi. Ni sherehe za kwanza chini ya sheria mpya ya mashujaa iliyotiwa sahihi mapema mwaka huu ili kuwatambua mashujaa katika nyanja mbalimbali.
We gather today at this Mashujaa Day to celebrate our heroes and heroines, the men and women who through their acts of courage and compassion define the essence of Kenya and its people.
Huku ikiwa ni zaidi ya mwaka mmoja tangu serikali ya Jubilee kuchukua hatamu, hotuba ya rais iligusia zaidi mafanikio aliyoyafikia kufikia sasa, haswa katika maendeleo ya taifa.
We must, all leaders, we must seek to bring all Kenyans together.
We have already connected over 11,000 schools to the power grid and are adding dozens more every week. We are also working to ensure that all hospitals and dispensaries have electricity so that they can adapt technologies that save lives. Foremost are the large-scale infrastructure projects that we have initiated that will accelerate our country's economic development.
Kando na kawi, swala la usalama liliangaziwa kwa kina, huku serikali ikiendelea kuitisha ushirikiano na wananchi. Rais Kenyatta alitoa mifano ya mashambulizi ya Gikomba, Westgate na mengineyo, huku akiwataka Wakenya kukumbatia mfumo wa nyumba kumi.
Tuungane katika mradi huu sasa wa nyumba kumi. Kila mtu awe mchungaji wa jirani wake. Kila mtu ajue ya kwamba jirani yake ndio anaweza amlinde.
Na wakati taifa likiwa na kiwango kikubwa cha vijana waliokosa ajira, serikali ilizungumzia mbinu mbadala kuwawezesha vijana kujiajiri wenyewe baada ya kupewa mafunzo.
My government's 1 million artisan training program will connect trainees to job opportunities in medium and large projects. My government's commissioning of 60 technical colleges with 40 more to come is testament of our belief that not all paths to success pass through universities.
Rais alihimiza vita dhidi ya ufisadi, akiwakemea wanaotoa na hata kupokea mlungula, sio katika afisi za serikali pekee, bali hata sehemu nyingine, kuwa ni tabia inayovunja sera za utawala bora. Kutoka kwa uzalishaji wa kawi, uimarikaji wa miundo misingi, swala la ufisadi, bila kusahau vita dhidi ya ugaidi ni baadhi ya mambo ambayo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuwaelezea Wakenya kwamba serikali kamwe haijazubaa katika kuhakikishia usalama wa kutosha kote kwa wananchi na hata kuimarika kwa biashara katika ile hali ya kuinua uchumi wa kitaifa, hususan katika siku kama hii ambako Wakenya walisherehekea sikukuu ya Mashujaa. Kutoka kwangu sina la ziada. Mimi ni Ali Manzu nikiripotia KTN Leo, Nairobi.